Mwanamke mzima unakuwa mkatili namna hii? Sasa unaenda kuozea jela.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Oh, love me again, tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha. The sitar hums, whispers in the breeze. Your laughter flows like rivers through trees.
Wewe unatoa machozi kuashiria nini? Kwamba unatia huruma kwa vitendo vibaya vya kikatili ulivyovifanya, kwa uchunguzi na vielelezo tulivyo navyo, matukio uliyoyafanya na maelezo yako haya hapa, unatia huruma kuashiria nini? Sikiliza nikwambie binti, wewe tunakupeleka mahakamani na tutahakikisha unafungwa kuwa fundisho kwa mabinti wenye roho mbaya na roho ya kishenzi kama wewe. Sawa sawa? Sikiliza, upelelezi umeshakamilika. Faili hili hapa limeenda kwa mwanasheria mkuu, limerudi kwamba wewe umehusika kwa hivyo vitu vyote. Sawa sawa? Sasa nisikilize kwa umakini. Wewe unatakiwa uende jela. Utawakuta watu ambao wana roho mbaya mara saba zaidi yako. Hata utakapovalishwa nguo za urekebishaji, wanaoenda kukurekebisha kuna sababu wafanye kazi ngumu sana. Sawa sawa? Hauna cha kujitetea. Hapa unasubiria gari ije hapa. Uchukuliwe leo leo, unapelekwa mahakamani na hizi pingu unakaa nazo kule sero, kwa sababu wewe umeonekana ni binti mwenye roho ngumu, mwenye roho mbaya kupita maelezo. Unaweza ukatafuna mpaka vyuma. Peleke sero. Peleke huko.
Sio mimi yule, sio mimi.
Mshenzi mkubwa.
Hapana, nisikilize basi kwanza, nisikilize kwanza. Hapana, nisikilize bwana.
Dada, kama utaniacha mapema kiasi hichi, sikujua kama kizazi chako mwenyewe au uzao wako mwenyewe unaweza ukakupoteza. Hivi tumekutwa na nini sisi? Ni mchawi gani au nani anaturoga? Siwezi kuendelea kukaa hapa, nashindwa kujizuia dada, naumia sana. Natamani ningewahi kuja. Naamini usingekufa kwa kifo cha kinyama kama hicho, labda usingekufa kabisa. Nisamehe kwa kuchelewa kuja.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Oh, love me again, tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha. The sitar hums, whispers in the breeze. Your laughter flows like rivers through trees. Moyo wangu, it beats just for you, kama maua yanayochanua, fresh and true. Your smile dances a sacred fire. Every moment you take me higher. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Love me again, tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha. Joto la moyo wako, it feels like home. I'll build a kingdom where we can roam. With every step, let's write this song.
Leo tunazo ndoa mbili, ndoa ya Mr. John na mwenzake Sandra na ndoa ya Mr. King na mwenzake Winnie.
Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars.
Kama ilivyokuwa taratibu, napenda kuuliza kama kuna yoyote mwenye pingamizi anyoshe mkono.
Penda niulize kwa mara ya pili, kama kuna yeyote mwenye pingamizi anyoshe mkono juu.
Under the moon, so white and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your
Nauliza kwa mara ya tatu, kama kuna yeyote mwenye pingamizi anyoshe mkono juu.
Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know ya. Oh, love me again, tena mara moja.
Basi na kama hayupo na asiwepo. Kuanzia sasa nyinyi wote mmekuwa mwili mmoja.
Asante sana kwa kunipa nafasi na kukubali kuwa mwanamke wangu. Kiukweli nitakulinda kama mboni ya macho yangu. Sitoruhusu hata sisimizi akusogelee.
Asante pia mume wangu, na kuahidi nitakuwa mke bora kwako, mwanamke sahihi.
Nashukuru kwa hilo. Napenda kila kitu kwako. Wewe ni furaha yangu. Natamani kusikia ahadi yako. Utanizalia watoto wangapi kwa sasa?
Wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa.
Idadi utakayotaka wewe mume wangu, mimi niko tayari kufanya chochote, nipo kwa ajili yako.
Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe. Ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah.
Uf. Pole pole pole. Umeumia?
Kidogo.
Pole. Unajua mimi hizi zinanishindaga babe.
Mbona vingine vyote umevua, ushindwe ile
Mbona kama inagoma kutoka?
nivute
Uf. Uf. Pole baby. Pole. Pole pole pole. Umeumia?
kidogo, sio sana. Masikio yangu yenyewe mabovu.
Pole.
Asante.
Kiukweli siamini kama leo umekuwa mke wangu.
Hata mimi siamini pia, kwa sababu ndoto zangu zimeenda kuwa kweli. Asante kwa kunioa John.
Baby, mimi ndo napaswa kukushukuru kwa wewe kukubali kuwa mke wangu, na hivi karibuni unaenda kuwa mama wa mtoto wangu. Sandra, kiukweli wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Asante kwa uvumilivu na asante pia kwa ustahamilivu kwa yote ambayo tumepitia.
John, mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu natembea na moyo wangu. Naamini unasikia kilichomo ndani yake. Nakupenda sana mume wangu, na unalijua hilo.
Yeah. Aha. Niambie, mtoto wetu akizaliwa, kama akizaliwa wa kike unataka tumuite nani? Na kama akizaliwa wa kiume unataka tumuite nani?
Kama wa kike, mimi ningependa tumuite Suzy.
Unataka kuniudhi sasa?
Babe, Nakutania bwana, sio kweli, ni utani tu.
Mimi sipendi utani wako unajua. Sipendi utani wako eh. Sawa?
Sasa unipiga.
Hey.
Oh baby, I love you baby.
Hey.
Oh, wewe pekee nakupenda, maichuno ni wendo yangu dawa.
Basi bana. Nimechoka. Umenipiga sana.
Pole. Pole, pole, pole.
Umeniumiza.
Pole.
Sasa vipi kama ukimuumiza mtoto?
I'm sorry. Sorry Toto.
Sijapenda.
Pole baby.
Kweli. Muombe msamaha.
Pole, pole mtoto. Mwanangu pole. Baba anakupenda sana. Sawa? Kwa hivyo usikasirike.
Amekubali. Nakupenda baby.
I love you too, baby.
Jamani, saa 11 yote hii unafanya mazoezi ili uongeze nini sasa?
Vipi? Umeamka muda? Sikia mke wangu. Unajua mimi ni baba wa familia eh? Kwa hivyo lazima nifanye mazoezi niwe nataka kuilinda familia yangu vizuri. Naenda kuwa baba, nataka kumprotect mwanangu kivyovyote vile. Yaani ikitokea namna yoyote ile kiskuli skuli watoto wanataka kumzingua mwanangu, mimi niko pale. Sawa? Kwa mazoezi muhimu sana kwangu. Tukoge basi. Then tushuke chini tukapate breakfast.
Mtoto ajisikia hata kuoga bwana.
Baby, come on, come on, listen. Okay? Hakuna mtoto anaweza kukubali uchafu. Yaani hilo kama haujisikii kuoga basi ni wewe. Twende tukakoge bwana. Utakunukia, unataka au unataka nipige cha mwisho?
Nataka unibebe.
Kweli. Okay. Hiyo ndo sababu nafanya mazoezi unajua. Una unyonyo. Ha?
Acha bana.
Kwa unyonyo. Ha, twende baby.
Mimi sitaki.
Twende tukakoge. Twende tukakoge.
Bana.
Usafi muhimu baby. Let's go. Nipige kimoja basi. Kiboko.
Acha wewe.
Baby bwana.
Mwanao hataki.
Usifanye hivyo, turutubishe.
Ndio nitaondoka hapa.
Haya, twende tukakoge basi. Mke wangu.
Nakupenda.
I love you too. So cute.
Nitagaili mimi.
Eh, basi baby. Let's go.
Unanipeleka tu hata unibebi.
Anti, umesema rangi gani nikuletee?
Nyeupe.
Penda vitu vyeupe wewe. Ujiandae kuvifua unajua.
Sasa kuna mashine.
Sawa.
John, mi kuna kitu nahitaji nikwambie. Nilikuwa nataka nikwambie muda tu, lakini nilikuwa nawaza naanzia wapi na utalipokeaje.
Wait. Ni nini? Mbona unanitisha? Kuna shida au?
Hapana, sio kubwa.
Nakusikiliza.
Mimi naumwa, lakini ugonjwa ninaoumwa kiukweli hata mimi sina 100% kama nitaendelea kuishi.
Wait, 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 wait. Yaani no. Nieleweshe vizuri, sikuelewi, unajua unanichanganya Sandra.
John, nakuelewa. Kiukweli hata mimi sikutaka kukwambia hili, lakini yani nitaendelea kuficha mpaka lini?
Sasa mbona uongei? Ongea basi bwana. Mimi unanichanganya, niambie basi kuna nini? Eh? Eti
Mimi
Sandra, please. Kama hautaki kuniambia niambie hautaki kuniambia, lakini kama umeamua kuniambia niambie.
nina ugonjwa wa moyo.
What? What? Yani no, no. No, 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 no. So, mbona hujaniambia? Mbona hujawahi kuniambia? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini hujawahi kuniambia? Yaani kwa hiyo Sandra, kuna vitu vingi unanificha, si ndio? Una ugonjwa mkubwa kama huo, alafu kuniambia. Hii inamaanisha nini? Yaani hii ni kitu gani? Kwa nini unanificha? Kwa nini ulinificha? Yaani kwa nini ulinificha? Nataka kujua kwa nini ulinificha? Kwa nini?
Sikuwa na namna, John. Hata mimi sijui kwa nini nimeupata, kwa sababu sikutarajia na sikuwa na ujasiri wa kukuambia, kwa sababu sipendi kukuona ukilia.
Kwa hiyo ukaamua ulie peke yako, si ndio? Sandra, maumivu yako ni ya kwangu. Unachokipitia cha kukuumiza na mimi natakiwa kukipitia kwa sababu nakupenda. Moyo wako ni wa kwangu, wa kwangu ni wa kwako. Sasa kwa nini vitu kama hivi unanificha? Kweli? Ina maana si unaweza ukanificha kitu chochote kile ambacho.
John, lakini mimi nitakuwa sawa. I promise. Nitatibiwa na nitapona. Mimi naamini hivyo. Tutamlea mwanetu tukiwa pamoja. Please. Niahidi utamwambia mtu yoyote. Niahidi utamwambia baba. Na usimwambie Winnie pia. Nakuomba.
Nakupenda Sandra. Naogopa kama siku moja nitakupoteza.
Moyo wangu utajaa na huzuni sana nikikupoteza. Sitaki itokee hiyo. Nataka tumlee mtoto wetu pamoja. Nataka tupitie nyakati za furaha tukiwa pamoja na mwanetu.
Yeah. Nakupenda pia. Tutamlea huyu mtoto tukiwa wote. Hakuna chochote kitachonikuta. Okay.
Anti, duvet yako ili hapo.
Asante.
Aya, karibu tena.
Baby, vipi nikuweke chai? Baby, chai hata kidogo basi. Ha? Kidogo tu mke wangu.
Chai kidogo tu.
Usifunge tu shem.
Ah, sawa.
Niongezee chai mama yangu. Mimi sio mtu wa Bukoba. Unajua.
Wewe naye uishi maneno muda wote.
Nimekuwekea sukari kidogo tu.
Mbona shughuli ya? Unajua wajawazito waga Kazi unayo. Mimi najua wajawazito umeshakaa nao kidogo kwa sababu bi mkubwa ashanielezea kuhusu hao. Ya, mara nyingi huwaga wanakuwa ni wasumbufu sumbufu fulani hivi. Kwa hiyo itabidi uzoee ndugu yangu. Mbona shughuli ya? Na ukipata ya kwako usinisumbue kama mimi nakutambilia makofi. Sina mapenzi ya kipofu.
Tanzia wapi?
Walikuwa njia nyingine. Hapo mwanangu hapo akizaliwa John Cena hapo tunakula bata. Unasemaje ndugu yangu?
Baby, baby, unajua unatakiwa kujitahidi kula, eh? Unapokula wewe ndo mtoto atakuwa na afya nzuri. Lazima ule mke wangu ili mtoto wetu aweze kuwa vizuri huko ndani, kwa sababu anategemea chakula ambacho wewe unakula. Kwa jitahidi, jitahidi sana ule. Nimekuwekea sukari kidogo sana kuna hiyo chai ili tumbo lako lipate ujoto joto. So please.
Unajisikia kula dagaa?
Chai yenyewe uchungu.
Baby, hiyo chai amepika Wini hiyo. Kila siku Wini humu ndani ndo anaitupikia chai, na hiyo ndo chai ambayo wewe unaipenda. Leo tena imekuwa chai ya Wini mbaya.
Hajatia majani.
Na huyo atakuwa mkulima huyo. Yaani lazima.
Mbona mkulima? Maana nimempikia chai anayoipenda. Leo hii tena anataka majani.
Huyo mkulima.
Kula basi mke wangu. Sawa.
Ameshiba.
Okay. Au unajisikia kula kitu gani?
Mimi nataka embe. Embe lakini isikose pilipili.
Sawa. Acha mimi nimalizie kula, alafu nikakutafutie embe mke wangu, sawa?
Kweli?
I love you.
Nakupenda pia.
Labda unaweza kukuta saa zingine wanapenda vitu vichachu vichachu, dagaa, magimbi. Ndio vitu wanapenda.
Hey, hey, come on, come on, come on. Hey, baby, come on.
Sandra.
Baby, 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 come on. Hey.
Nini?
Baby, mke wangu, mke wangu, mke.
Sandra.
Baby, baby.
Jamani, mbona anashika hivi nini?
Baby, mke wangu, mke wangu. Hey, ongea na mimi, ongea na mimi basi. Eh?
Basi mbebe Shemi.
Come here. Basi, basi. Basi, basi. Basi mke wangu, basi. Eh?
Hello.
Mke wangu.
Samahani.
Basi Sandra, basi naomba ujikaze.
Kulikuwa kuna tatizo hapa kidogo, tulikuwa tunaomba msaada.
Mke wangu. Hey.
Sawa.
Basi jikaze Sandra.
Basi.